دعاء الافتتاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi al-akhyar alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea tena katika kipindi chetu cha kuweza kupata manufaa au kupata mafunzo ndani ya dua ambayo husomwa kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani, dua al-iftitah. Leo hii itakuwa tuna unwani ya kumjua ni nani wasii wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni al-Imamu Ali alayhi salatu wasalam. Katika kipindi chetu kilichopita tulijaribu au tulielewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wawakilishi wake ndani ya ardhi hii, wawakilishi ambao wanachukua majukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwafikishia wanadamu. Na baada ya kujua wajibu wetu kwa wawakilishi hao na ni yepi majukumu yetu kwao, leo hii pia tutajifunza nafasi ya wasii wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu wawakilishi hawa wawakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamekuwa wakifariki na kuacha sehemu zao pengo kama hataweza kumweka mtu mwingine au kama hataweza kusimama mwakilishi mwingine ambaye ni mtume mwingine baada yake. Na kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa mwisho, baada yake haji, hatokuja, hayupo, hatokuja mtume yeyote. Hivyo kufariki kwake kutakuwa kuna pengo kubwa ambalo kama halitopatikana au hatopatikana mtu wa kuliziba, basi litakuwa lina athari kubwa ndani ya maisha ya mwanadamu, bila hususa ikiwa baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imepita miaka mingi sana, yani toka mwaka wa 10 Hijiria baada ya kuhama Mtume kutoka Maka kuelekea Madina hadi leo hii ambako tuko mwaka wa 1431, ni miaka mingi mno, zaidi ya miaka 1420 baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuwa kutokuwepo kwake au kutokuwepo kwake kumeweka kwamba kuwepo na kizuizi au kuwepo na dosari kama hata kuwepo mtu mwingine. Ndugu zangu Waislamu, wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye Amemtangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mwanzo tu wa dawa yake ya kuwaita watu katika Uislamu ni Alimamu Ali alayhi salatu wassalam. Leo hii tujue jinsi gani ya kumjua au wadhifa gani alionao alimamu huyu Alimamu Ali alayhi salatu wassalam, na au maimamu wengine ambao watakuja baadaye, ambao walikuja baada yake. Alimamu alayhi salatu wassalam, Alimamu al-Mahdi alayhi salatu wassalam anasema katika dua hii au katika kipengele hiki: ewe Mwenyezi Mungu, msalie Ali amiri al-mu'minin na wasii wa mtume wako, mja wako na walii wako na walii wako na ndugu wa mtume wako, na dalili yako kwa viumbe wako, na alama yako ya juu, na ambaye ni habari iliyo nzito. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio tarjuma au tafsiri ya maneno haya ya dua alif katika kipande hiki. Lakini ni yepi mafunzo tunajifunza? Kama tulivyozungumza hapo awali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuweka au amewaweka wawakilishi wake katika ardhi hii na kuwatuma. Na baada ya wawakilishi hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka mawasii, makhalifa baada ya mitume hawa. Na kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasii wake wa kwanza au khalifa wake wa kwanza ni al-Imamu Ali alayhi salatu wasalam, kama alivyobainisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu nyingi, katika tukio la Ghadir Hum baada ya hija ile ya mwisho ambayo amehiji Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 10 Hijiria. Na baada yake watu 11 ambaye wa mwisho wake ni al-Imamu al-Mahdi alayhi salatu wasalam, ambaye ndiyo kiongozi aliyopo kwa sasa. Ndugu zangu Waislamu, huu mfumo ni mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioufanya katika mitume wote. Kila mtume ambaye amemtuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea wasii, amemwekea khalifa. Mfano katika Nabillahi Musa, mtume aliwawekea Bani Israil makhalifa. Katika kwa mtume Isa bin Maryam alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea makhalifa. Na kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea makhalifa. Na hakuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba ni mzuaji wa jambo au amezuka tu wala kuzua jambo lolote, isipokuwa yote hayo aliyozungumza yalikuwa ni yamo katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwisha utanguliza katika umma zilizopita. Ikiwa basi alimamu alayhi salatu wasalam ndiyo kiongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila ya fasil, yani bila ya kupita wakati, yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakufa, alimamu alayhi salatu wasalam anachukua madaraka ya kuwa khalifa wa Waislamu wote. Swala ambalo tunatakiwa kujifunza ni upi uhusiano wetu au majukumu yetu kati yetu na Bwana Imamu Ali alayhi salatu wasalam au na khalifa huyu au na khalifa yoyote wa Kiislamu ambaye ametajwa au ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutajwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majukumu yetu ni yale yale majukumu ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza kujua kwamba hili ni chaguo la Mwenyezi Mungu kwetu. Tatu, ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu wa amri za Mwenyezi Mungu kwetu, na tunatakiwa kumtii kwa kila amri yoyote anayoizungumza, na kwamba yeye ameongoka na hivyo anaongoza watu katika njia iliyo sahihi. Jambo la lingine ambalo tunajifunza kwamba ndani ya kipande hiki cha dua kwamba Alimamu anaonyesha kwamba Alimamu Ali alayhi salatu wasalam ni bora na ni dalili au ni alama ya juu kwa viumbe vyote. Ndugu zangu Waislamu, tunajua kwamba wanadamu au mwanadamu ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe vyote, kuliko malaika, kuliko wanyama, kuliko kila kitu. Mwanadamu ndiyo kiumbe bora, na mwanadamu huyo wanatofautiana daraja. Manabii ndio wenye daraja la juu kuliko viumbe vyote, kuliko viumbe vyote au kuliko wanadamu wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza malaika zake pale alipokuwa anamteua Nabii Adam alayhi salatu, alipomuumba Nabii Adam alayhi salatu wasalam, anasema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'udu lahu sajidin, nitakapokuwa nimemaliza, nimemtengeneza, nimemsawazisha, nikapulizia roho yangu, faqudu, msujudieni huyo. Sijida ya malaika kwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam ilikuwa inamtukuza Adamu alayhi salatu wasalam kuwa mbora kuliko malaika. Na sijida hii ambayo kutoka kwa watu au kutoka kwa viumbe ambavyo ni vitukufu, malaika kumsujudia Nabii Adam alayhi salatu wasalam ni dalili tosha kwamba wanadamu wana ubora kuliko viumbe vyote, kama lau au kama watashikamana na njia zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ambalo tunajifunza kwamba ikiwa mwanadamu au Nabii Adam alayhi salatu wasalam au mwanadamu ana ubora kuliko viumbe vyote, pia tunajifunza kwamba manabii ni ubora kuliko wanadamu wote, hususa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nabii bora au ni nabii mwenye ubora kuliko manabii wote. Hii ni mutafaqu alayhi katika Waislamu wote. Hii Waislamu wote wanakubaliana kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mbora kuliko wa manabii wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa ujumbe, kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtume wake kwamba pale walipokuja Nasara na jirani, Wakristo kutoka na jirani Yemen, kuja kufanya mubahala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaambia kama wanapinga hili ulilowaambia, basi waambie faqul nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Mwenyezi Mungu anawaambia kwamba ikiwa mnapinga kwamba hili nililozungumza katika kisa cha Nabii Ilahi Isa alayhi salatu wasallam kwamba amezali ni Mungu au si Mungu, Mtume anawaambia huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake waambie kwamba ikiwa anapinga hilo kwamba sasa tufanye mulaana kwamba tuombeane dua, wewe unaniomba, wewe unaomba juu yangu na mimi naomba juu Dua juu yako, kwamba sasa katika dua hili tunashadi kwamba wewe, sisi tuwalete watoto zetu na nyinyi mlete watoto zenu, tuwalete watu wetu wa kike au wanawake zetu na nyinyi mlete wanawake zenu, na nafsi zetu na nafsi zenu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu aliwakusanya katika mubahala huu alikuwa ni Hassan wa Hussein, ambao ni wanachukua ramzi ya watoto, ambao wanachukua alama ya watoto, na watu ambao wanachukua alama ya wanawake alimchukua Bi Fatima alayha salam, na watu ambao wanachukua alama ya nafsi alikuwa ni Imamu Ali alayhi salatu wasalam. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameilinganisha nafsi yake na nafsi ya Bwana ya alimamu Ali alayhi salatu wasalam kuwa kitu kimoja, wa anfusana, nafsi zetu, kwamba nafsi hii ndo nafsi moja, nafsi zetu na nafsi zenu, basi ubora wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam utakuwa ndio ubora wa alimamu Ali alayhi salatu wasalam. Na ikiwa Imamu Ali atakuwa ana ubora wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakuwa na ubora kuliko viumbe vingine vyote isipokuwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikiwa ni hivyo basi na alimamu Ali alayhi salatu wasalam atakuwa ndio alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo juu kuliko viumbe vyote. Hii ndiyo tunayoipata, au haya ndiyo mafunzo tunayoyapata ndani ya kipande hiki cha dua al-iftitahi kwa leo. Tukifikia hapa, ndugu zangu Waislamu, tumefika mwisho. Tutaendelea tena na kipindi hiki hapo baadaye. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.